Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Aya, asante.
kusajili wahudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Uhali gani na karibu mtazamaji katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na leo kipindi kinaangazia suala la upangaji wa ratiba za mabasi ya masafa marefu. Kufahamu mengi kuhusiana na ratiba hizi, tafadhali ungana nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Karibu. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Usafiri Maendeleo, na leo kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba tunaangazia swala la upangaji wa ratiba za mabasi ya masafa marefu. Studioni ninaye Bwana Eyud Nziku, yeye ni afisa leseni kutoka LATRA. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa kuanza tu, Bwana Nziku, mjuze mtazamaji, tunaposema mabasi ya masafa marefu tunamaanisha kitu gani?
Tunaposema mabasi ya masafa marefu tunamaanisha mabasi yote yanayotoa huduma ya masafa marefu kati ya nchi na nchi, mkoa kwa mkoa au mji na mji. Na mabasi haya yamepangwa kwenye viwango vya madaraja tofauti tofauti. Yapo daraja la kati, daraja la kawaida na daraja la kifahari.
Asante sana Bwana Nziku. Turudi kwenye mada yetu hii ya leo ambayo inazungumzia hili swala la upangaji wa ratiba kwa mabasi ya masafa marefu. Mnapopanga hizi ratiba huwa mnazingatia nini?
Mamlaka inapanga hizo ratiba ili kwanza kuweka usawa wa utoaji huduma kwa abiria, na hapa tunamaanisha kila msafirishaji atoe huduma ya kusafirisha abiria bila kubuguzi msafirishaji mwingine. Aidha, mamlaka inapanga hizo ratiba ili kudhibiti mwenendo wa mabasi yanapokuwa safarini. Ratiba inatumika kama nyenzo ya usalama kwa mabasi yanapokuwa safarini. Pia mamlaka Taka kuhakikisha kwamba huduma za usafiri wa mabasi ya masafa marefu inapatikana muda wote katika stendi zote za mabasi na katika barabara zote yanayopita haya mabasi. Na pia mamlaka inapanga hizo ratiba ili kuhakikisha abiria wanapata huduma ya usafiri wa masafa marefu kwa muda wote ambao wanapohitaji hizo huduma.
Asante sana Bwana Nziku. Tueleze mamlaka inapopanga hizi ratiba huwa inazingatia mambo gani hasa ya msingi?
Tunapopanga hizi ratiba huwa tunazingatia mambo yafuatayo. Kwanza, huwa tunazingatia sheria ambazo zinatuongoza, na hizi sheria zipo katika makundi mbalimbali. Ipo sheria ya barabara ya mwaka 2007, na katika hii sheria katika kifungu cha 42 kinaeleza watumiaji wa barabara kuzingatia ukomo wa mwendokasi na alama zilizowekwa barabarani ili kulinda miundombinu ya barabara. Aidha, ipo sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973, na hii inaelezea ukomo wa mwendokasi wakati wa uendeshaji wa magari. Na katika kifungu cha 51 kinakataza waendeshaji wa magari kuendesha zaidi ya ukomo wa mwendo uliowekwa kisheria. Ipo sheria pia ya utoaji leseni ya mwaka 1973. Aidha, tunaangalia sera ya taifa ya usafirishaji ya mwaka 2003. Katika sera hizo na sheria hizo ambazo nimeeleza, tunapopanga hizo ratiba tunazingatia miundombinu ya barabara, na katika kipengele hiki huwa tunaanza kupima barabara na kuangalia alama za ukomo wa mwendokasi kwa kila kipande cha barabara. Mfano, kama umbali kutoka stendi kuu ya mabasi Magufuli hadi Morogoro ni kilomita 172. Tunapopima umbali huo tunajumuisha pamoja vipande vya barabara vyenye ukomo wa mwendokasi wa kilomita 50 kwa saa na vipande vya ukomo wa mwendokasi wa kilomita 80 kwa saa. Hali kadhalika tunazingatia alama zilizopo kwenye maeneo ya makazi ya watu na maeneo hatarishi kama vile milima na sehemu zingine hatarishi. Mfano, ukipita pale mlima Sekenke, ukomo wa mwendokasi ni kilomita 30 kwa saa. Kwa hiyo tunapopima zile barabara huwa tunazingatia hayo maeneo. Aidha, tunapopanga ratiba tunaangalia hitaji la muda ambao msafirishaji anaomba, na kama huo muda umejaa huwa tunamshauri aombe muda mwingine.
Aha, sasa mjuze mtazamaji, nyinyi kama mamlaka mnahakikisha vipi hawa wasafirishaji wanafuatilia hizi ratiba ambazo mmezipanga?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunatoa elimu ya matumizi ya hizo ratiba, na wanapokuwa safarini huwa tunafuatilia hizo ratiba na kuangalia kama wanafuatilia hizo ratiba. Lakini pia kama tutabaini msafirishaji anakiuka kufuata hizo ratiba, huwa tunamchukulia hatua za kisheria.
Asante sana. Tuje kwenye hivi vituo ambavyo mabasi yanasimama yakiwa safarini. Vile vituo navyo mnahusika kwenye kuvipanga kwenye ratiba?
Naam, ndio huwa tunahusika. Huwa tunaangalia nini? Huwa tunaangalia uwepo wa stendi. Kama kuna stendi ambazo zimepangwa na wenzetu wa halmashauri, huwa tunaangalia na tunaweza kuweka kituo hapo kama kinafaa kwa ajili ya kuingiza kwenye ratiba zetu. Lakini pia huwa tunaangalia mahitaji ya msingi ambayo yanapatikana kwenye ile stendi. Uwepo wa sehemu ya kula chakula abiria, uwepo wa sehemu ya kupumzika abiria, uwepo wa maduka kwa ajili ya abiria kununua vitu mbalimbali wanapokuwa safarini.
Kuna muda maalum wa abiria anatakiwa utumie kwenye chakula ama inategemea tu na msafirishaji atakavyoamua?
Naam. Kwenye sehemu za kula chakula abiria, tumeweka muda maalum wa abiria kupata hicho chakula, na huo muda ambao tumetoa ni dakika 20, kwamba basi linapofika sehemu ambapo abiria wanahitaji kupata chakula, Linatakiwa lisimame kwa muda wa dakika 20 ili kuruhusu abiria kupata chakula.
Asante sana Bwana Nziku. Mtazamaji, twende tukawaone wadau na kusikiliza maoni yao kuhusu swala hili la upangaji wa ratiba za mabasi ya masafa marefu.
Ratiba tangia zilivyowekwa zilikuwa zina maana yake, na watumia ratiba waliliunga mkono hilo na kulikubali. Sasa ratiba sio mbaya, ratiba ni nzuri, ratiba ni nzuri, isipokuwa nchi inavyozidi kuongezeka majukumu na uchumi unavyozidi kupanuka, kuna baadhi ya vitu bado vinaonekana vimefinywa kwenye ratiba.
Wakati wa abiria anapokuwa kwenye hivi vituo au vyombo vya usafiri, kama mwanadamu kuna mahitaji muhimu ambayo anapaswa kuyapata. Mfano, hitaji lake la msingi au haki yake ya msingi ni pamoja na haki ya kupata mahitaji ya kibinadamu, tuseme kama chakula au haja ndogo au kubwa, huyu mtu anapaswa kupata. Sasa tukiangalia kwenye ratiba, mara nyingi tunaona kwamba kuna vituo vya njiani vimeainisha kabisa kwamba ratiba hii abiria akihitaji hilo hitaji basi alipate. Hilo ni jambo kubwa ambalo sisi kama abiria tunafarijika kuona kwamba limezingatiwa. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona ni hasa awali kulikuwa kuna uchimbaji dawa ambao ulikuwa huzingatii afya sana, ambapo tumeona kwenye ratiba imeainisha vile vituo muhimu vinavyozingatia mahitaji haya ambayo ya kibinadamu. Kwa hiyo hilo sisi kama abiria tumefarijika na kuliona kwamba linatekelezwa.
Kuna changamoto kidogo ufuataji wa ratiba, kwa sababu wamiliki wa gari, gari isipojaa hawezi kuondoka kwa muda, anangoja mpaka ijae ndio iondoke. Sasa siku tunakuwa abiria wachache, gari zinakuwa zifuati muda. Sasa kutofuata muda huko ndio kunapelekea gari labda tatu au nne za kwenda sehemu moja zinaondoka kwa wakati mmoja, na hii ndio huwa inasababisha kidogo mafukuzano, kwa sababu kila mtu anataka akapata abiria mbele. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ndio ipo katika kufuata muda. Wito wangu mimi kwanza naanza kwa wamiliki. Wamiliki wanapaswa kusimamia kitu walichokiomba. Kama aliomba atoke saa 12, swala la abiria hawakujaa halihusiani na huo muda alioomba. Yeye aondoke, kwa sababu hata huko mbele abiria wapo, kwenye vituo vya mbele atapakia abiria. Lakini kwa madereva naomba na wao wazingatie muda, wasifate ushabiki wa wapiga debe au nini, wazingatie muda. Muda wake ukifika anatakiwa kuondoka. Kama kuna sababu za yeye kutoondoka, basi atoe taarifa kwa nini aondoke, ili mamlaka ijue kwa nini amebadilisha muda wa kuondoka.
Mimi nafikiri kama watafuata utaratibu wa serikali waloupanga, mimi nafikiri jamii itanufaika, sawa, wasafiri watanufaika, kwa sababu mtu anajua kabisa naondoka nyumbani saa 12 naenda stendi kuondoka saa 1, nafika Dar es Salaam labda saa 3. Kwa hiyo anakuwa na uhakika wa safari yake.
Mtazamaji, mamlaka inatekeleza wajibu wake kisheria, na wakati huo huo wadau wa usafirishaji wamekuwa na maoni yao. Nirudi kwako Bwana Nziku. Mjuze sasa mtazamaji kuhusiana na faida za haya mabasi ya masafa marefu kufuatilia ratiba ambazo mamlaka inazitoa.
Ratiba tunazozipanga zina faida kubwa kwa upande wa msafirishaji na abiria. Uwepo wa hizi ratiba unasaidia abiria kwanza kujua muda wa kuondoka kwenye kituo cha kwanza, muda wa kufika kwenye kituo cha pili na muda wote ambao atakuwa kutumia kwenye safari mpaka anafika kwenye kituo cha mwisho. Hali kadhalika, ratiba zinasaidia abiria wanapokuwa safarini kupata mahitaji yao ya msingi ya kibinadamu kama vile kupata chakula, kujistiri na kupata mahitaji mengine ya kibinadamu. Faida nyingine, inasaidia kuondoa mgogoro kati ya msafirishaji mmoja na msafirishaji mwingine. Mfano, kama magari yanayoenda uelekeo mmoja, kama angekuwa natoka kwa wakati mmoja, yangeweza kusababisha hawa wasafirishaji kuanza kugombania abiria. Kwa hiyo tunapotenganisha zile ratiba zao, inasaidia kutoa huduma bora na fanisi. Faida nyingine, kwa sisi mamlaka huwa tunatumia kama ni nyenzo ya kudhibiti mwenendo wa mabasi yanapokuwa safarini. Kwa hiyo ni nyenzo mojawapo ya usalama wa mabasi yanapokuwa safarini. Si hayo tu, Ratiba zinamsaidia abiria kujua muda ambao mabasi yanatoa huduma ya usafiri. Mfano, akifika stendi muda wa saa 5, anaweza kuangalia mabasi yanayoondoka muda wa saa 5 ni mabasi yepi. Kwa anaangalia ile ratiba zake, kwa anachagua ile basi anapanda. Na anapokuwa safarini inamsaidia kujua kwamba kituo kinachofuata atafika saa ngapi na kituo cha mwisho atafika saa ngapi. Hali kadhalika, uwepo wa hizi ratiba unasaidia abiria kudai haki yake. Kama gari limepangiwa kuondoka saa 5, lakini ikifika saa 5 abiria hajaanza kuondoka, inaweza kusaidia abiria kudai haki zake za msingi.
Kwa mabasi ambayo yanakiuka utaratibu huu ambao mmeupanga mamlaka wa kufuatilia hizi ratiba, huwa mnachukua hatua gani?
Sisi kama mamlaka huwa tunachukua hatua za zifuatazo. Kwanza, huwa tunatoa onyo kwa msafirishaji ambaye anakiuka kufuata hizi ratiba. Lakini pia huwa tunampa adhabu. Endapo akiendelea kukiuka kufuata hizi ratiba, huwa tunampa adhabu kwa kumwandikia fine. Hali kadhalika tunapoona kwamba hawa wasafirishaji wanakiuka hizi ratiba, tunachukua hatua za kusitisha leseni pamoja na ratiba zao.
Hili onyo ambalo umezungumza inakuwa ni onyo la aina gani? Ni la mdomo ama linakuwa ni onyo la maandishi?
Pamoja na onyo la mdomo, tunatoa onyo la maandishi. Lakini mamlaka imejikita kwa ajili ya kutoa elimu kwa hawa wasafirishaji ambao hawafuati hizo ratiba. Huwa tunawapa elimu, tunawaonya, lakini wakiendelea kukiuka hizo taratibu tunawachukulia hatua.
Asante sana. Kwa kumalizia tu Bwana Nziku, ni upi wito wako kwa hawa wamiliki pamoja na madereva wa mabasi ya masafa marefu hapa nchini?
Ninatoa wito kwa wamiliki wa mabasi, madereva na kwa abiria kuhakikisha kwamba wanafuata hizi ratiba ambazo zimepangwa na mamlaka. Lakini pia kwenye ratiba zetu tumeweka muda wa kupata chakula dakika 20. Ni vyema abiria wakadai haki zao za msingi wanapokuwa kwenye vituo vya kula chakula, kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri hizo dakika 20. Aidha, kama kutakuwa na jambo lolote, wasisite kuwasiliana na sisi kwa namba 0800 11 00 19.
Nashukuru sana Bwana Nziku. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tamati ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo. Nikusihi tu uweze kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Kwa heri.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka. LATRA ni mamlaka ya udhibiti.
Bwana vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student Ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.